Karibu tena. Huku taifa la Kenya likiungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya saratani,ugonjwa huo umeongezeka katika kaunti ya Makueni kwa asilimia 31 kati ya mwaka 2023 na mwaka 2024. Aidha, imeibuka kuwa idadi kubwa ya wanaume imeanza kupata saratani ya matiti katika eneo hilo, hali ambayo imezua wasiwasi.
Kaunti ya Makueni kama maeneo mengine nchini ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya saratani katika hospitali ya Kathonzweni. Hafla iliongozwa na mke wa gavana wa Makueni Anita Mutula, huku ikibainika kuwa licha ya mikakati mbalimbali ya kudhibiti maradhi ya saratani kuwekwa, visa vya ugonjwa huo viliongezeka kwa asilimia 31 mwaka uliopita.
In Makueni County, the situation is equally alarming. At our county referral hospital, cancer cases rose from 1,745 in 2023 to 2,270 in 2024, representing a staggering 31% increase in just 1 year. This surge is worrying and underscores the urgent need for action. In addition to the upsurge in cancer cases in the last calendar year, during the governor's surgical camp, numerous undiagnosed cancer cases, especially prostate cancer in men, were unearthed.
Aidha, imebainika kuwa wanaume wameanza kuathirika na saratani ya matiti, ambapo visa vitatu viliripotiwa mwaka uliopita, wanaume sasa wakitakiwa kutoogopa kupimwa saratani mbalimbali.
In the calendar year 2024, breast cancer was the leading cancer diagnosed in Makueni at 555, with 3 men and 552 women, followed by prostate cancer at 479 and cervical cancer at 210.
Kwa sasa tumeona ni kwamba kuna hiyo kansa ya breast, kansa ya cervix na kansa ya prostate. Na nitawakumbusha wanaume wenzangu, tafadhali tujitokeze. Na tutapima, tunatumia damu, si ndio? Kwa wanaume hatutumii PSA ya damu. Hatutumii ile njia ingine. Sometimes wanaume tunaogopanga kwenda hospitali kupimwa nayo. Si mnajua? Kwa hivyo msiogope, mkuje tupime.
Tunasisitiza mambo ya SHA wakati ambapo tunafanya hii screening, kwa sababu hii SHA ukiwa nayo katika kansa ama saratani imesimamia shilingi 400,000, 400,000, 400,000 kila mtu kila mwaka. Tuko pamoja? Hakuna haja ya mchango. Kwa hivyo usipate ugonjwa ya mwili ukose tiba na pia ikuumize pia kimfuko.
Kwenye hafla hiyo, wanafunzi wasichana 158 walipata chanjo ya HPV kuwakinga na saratani ya nyumba ya uzazi, huku kila mmoja akitakiwa kupimwa kila mara kwa mara kujiepusha na ugonjwa huu. Kwa mujibu wa ripoti ya WHO, kansa iliwaua watu milioni 9.7 mwaka 2022, huku wengine milioni 20 wakipatikana na ugonjwa huo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.